Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za NTV adhuhuri. Wanabiashara mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta wanalalamikia upungufu wa usafi katika mazingira chafu wanayonyoshea kidole cha lawama serikali ya kaunti hiyo kwa kuruhusu mpango wa kuvuta choo unaotelekezwa mchana. Mwanahabari wetu Bill Otieno anaungana nasi kutoka Voi. Na Bill Otieno, tueleze hali iko vipi?
Naam, shukran Nuru. Ni kwamba hali ambayo ipo hapa ni hali ambayo si ya kupendeza haswa kwa wanabiashara wa hapa eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Ni kwamba kumekuwa na zile tutasema ni mapendekezo ambayo yamekuwa yakiwekwa saa wakati wa kampeni za serikali ambayo ipo saizi, ambayo ni serikali ya Andrew Mwadime, na aliweza kuahidi wanabiashara mambo mengi, miongoni mwao ilikuwa ni usafi ama mazingira masafi ya kuweza kufanya biashara zao. Lakini siku 100 chini ya siku ya 100 tangu kuchaguliwa kwake, kumeweza kuwa na malalamishi haswa ni kule kuzolewa kwa uchafu wa haja kubwa hasa masaa ya mchana. Ni swala ambalo linawakera wakazi ama wanabiashara katika eneo hili. Nitakuwa nikizungumza tu na baadhi yao. Kama mama, unaweza songa hapa, tueleze kwa majina unaitwa nani na utueleze pia labda matatizo yapi ambayo amekuwa wewe umekuwa ukilalamika miongoni mwa wanabiashara ambao wako hapa. Hebu tuanze kwa majina yako. Karibu katika NTV.
Kwa majina yangu naitwa Esther Zila. Mimi ningependelea tu juu huwa ni harufu ndo tunapata hapa.
Labda ni maswala kama gani, ni uchafu upi ambao upo na mnatatizika kwa njia gani? Biashara gani ambayo unafanya na inatatizika vipi?
Mimi ni mwanabiashara, napika hizi fast foods. Kitu ambayo inani harufu, yani customers wangu wanalalamika. Mimi ningependelea tu wawe wanaweza fanya, yani wao wanatengeza iwe usiku, lakini si mambo na asubuhi asubuhi.
Ni uchafu wa aina gani labda?
Maji machafu ya sewage yananuka tu vibaya.
Haya, asante sana. Labda nitazungumza na mwanabiashara mmoja kabla nimalizie. Hebu tueleze majina yako, unaitwa nani na maswala tumeweza kusikia malalamishi ambayo ameletwa kwetu NTV ni kwamba kuna kuwa na uchafu na uchafu wa haja kubwa pia unaweza kuzolewa mchana, ambapo nyinyi labda hampendekezi. Labda hisia yako ni ipi na unapendekeza nini kwa serikali ya kaunti?
Majina yangu naitwa Farida Shaban na mimi ni mkaaji wa Voi na mwenye biashara wa Voi. Na mi kwanza kibinafsi pale nakaa mazingira inakaa naye mazingira mabaya sana, kwa sababu kila siku nalalamika na kila siku nasononeka, kwa sababu naishi katikati ya uchafu. Lakini kwa sababu natafutia watoto wangu riski, huwa sioni, namwambia Mungu tu anifariji. Lakini pale nakaa hata saa hizi ni kuonyesha mazingira yake pale kunakaa ni pachafu, kwa sababu kila siku mpaka nizoe mavi, mpaka imebidi sasa nichukue mtu nimlipe aniletee miti ya miba hizi niweze kuzingira hiyo pahali. Na wala mkitaka kupaona mtapaona, kwa sababu ni kitu ya kusikitisha sana, kwa sababu naambia watu wa kaunti na wale wanafagia, lakini nafikia wanachoka kwa sababu ile kufagia kila siku uchafu. Sasa nashindwa niko kaunti gani, na mimi license yangu na mwingine na mwingine tunalipia kaunti. Kwa hivyo kama mimi mfanyikazi, kwa hivyo lazima ningetaka tuangaliwe.
Labda kwa sababu ya muda nitaweza kusimamia hapo na tutakuwa tunafuatilia masuala haya. Tumekita kambi hapa katika eneo bunge la Voi, tutafuatilia masuala haya na tutaweza kuyaangazia. Labda Nuru, kama umeweza kusikia, hao ni baadhi ya wanabiashara hapa katika eneo bunge la Voi hapa kaunti ya Taita Taveta, wanalalamika na wanahisi mstahiki gavana wa kaunti hii ndio ambaye ako na zile nguvu ya kuweza kutekeleza matakwa yao ya kuwa ikiwezekana yale uchafu yaweze kuzolewa masaa ya usiku ama mwendo wa asubuhi kabla waweze kufungua biashara zao. So kwa sasa itakuwa kuzungusha, itakuwa na kurudisha katika studio zetu pale Nairobi, na itakuwa kuja na mengi baadaye katika taarifa zetu za jioni. Kwako studio Nuru.
Naam, shukran sana Bill Otieno. Mtazamaji.